National Super Alliance Coalition, NASA, will take its campaigns to Bungoma County today. Yesterday, the leaders held a rally in Kamukunji grounds where they maintained there will be no election on the 26th of October. Our reporter Robert Wanyonyi is on the ground for us.
Well, thank you very much, studio. We are coming to you live from Bungoma County, whereby today is a beehive of activities in this county. We expect the Jubilee leaders to be in Sirisia, whereby President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto will be campaigning to sell the Jubilee agenda ahead of the October 26th presidential election rerun. And also within Bungoma town, we expect the NASA leadership, who have already started roadside tours within the county, to arrive at Posta grounds anytime from now. And among those expected is NASA leader Raila Odinga, Bungoma Senator Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, and other leaders who are expected to be here and maybe sell their agenda about why they feel they should not participate in these elections and their rallying call that has now come to be known as no elections, no reforms, no elections. And before me, I have some few residents of Bungoma County who will tell us maybe about their views about the political situation in the county and country as a whole. Labda tueleze majina yako, unaitwa nani?
Kennedy Mang'oli Mahazo.
Utuambie hali ya siasa hii, unaona mambo ni namna gani kwa sasa vile ulivyo
Kwa sasa hivi vile tunaendelea vizuri, sisi tunataka tu Raila apite, tunapigia tu tepe NASA, NASA tu peke yake.
sasa? Atapita namna gani? Na yet amesema kwamba yeye hatashiriki katika uchaguzi huu wa Oktoba 26. Mtashiriki zoezi ndiposa mpigie kura, ama unamwambia ashiriki ndio mpigie kura?
Lazima ashiriki kwanza ndio tupige kura, na tunaomba wale wenye wako kwa ofisi ya IEBC watolewe wote, wakina Chebukati na wale wenye wako tu wale waisi, yani wenye wako kwa hiyo ofisi watolewe wote ndio tupige kura, watu wa Bungoma.
Naam, kuna raia mwingine, labda tueleze maoni yako. Wewe unasema nini kuhusu hali ya siasa katika taifa hili?
Oh, mi majina naitwa Anthony Wekesa wa Malwa. Mi langu ni kuomba tu ya kwamba viongozi wetu wakae pamoja, wasungumuse ili uchumi utengenezwe. Maisha yamekuwa ngumu, watu wanalia na hata hatujui tutakuwa namna gani. Okay, tuna expect amani kila mahali, sio tu hata Bungoma peke yake, kila mahali wenye wako Sirisia, wako wenye wanakuja Posta Ground, si tunaomba amani, tungojee wazee wetu wakae chini ili walete amani, uchumi watengeneze uchumi, watu wasilie sana.
Na wewe je, una maoni gani kuhusu hali ya siasa ambayo saa hizi inakumba taifa hili?
Kwa majina mimi naitwa John Mkwana Makoha, na kama mka Bungoma hii, vile siasa imekaa Kenya hii, tunaonelea kwamba vile kiongozi wa NASA Raila Odinga anadai kwamba amejiondoa katika kinyang'anyiro hiki kutorudia hii kura ni sawa, lakini ingekuwa vizuri awe katika hiyo kinyang'anyiro, maana tunamhitaji kama kiongozi wetu, tumpigie kura. Ijapokuwa lile nala analidai kwamba IEBC iondolewe ni sawa, yale makosa walifanya ni yale ambayo huenda anadhania wanaweza rudia, ambayo tena uchaguzi haitakuwa sawa. Kwa hivyo tunaonelea IEBC ingerekebishwa na Raila awe kwa ballot paper, tumpigie kura, maana tunamhitaji kama wakazi wa Bungoma.
Hali ya maisha ni vipi kutokana na msimamo wa wanasiasa?
Kutokana na msimamo ya wanasiasa, wamefanya maisha ya wananchi wale wa chini, nikiwemo mimi, tunaumia katika hali ya uchumi, pesa hazipatikani, na kwa ajili ya mambo na siasa, mwenye kusimamia uchaguzi Chebukati na Chiloba wasikie ile Kenya Wakenya wanalia, wanataka vipi, na waondoke katika ofisi wafanye marekebisho, tupate wale watu watasimamia kura, ili kura tukipiga kura iwe ya halali, tuchague yule tunataka na atangazwe.
Okay, those are just some of the views from Bungoma residents who are here expecting the NASA leadership to arrive here at any time. Some urging the NASA presidential candidate Raila Odinga to reconsider his stance of withdrawing from the race and maybe contest on October 26th so that they can give him their votes and also so that he can give them a chance for them to elect him properly as they put it themselves. We'll continue keeping it here as we wait for the leaders to arrive Because in Sirisia we are told that the president and his deputy have just landed there.